Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo mchezaji huyu tunaona katika dirisha hili kubwa la usajili ameweza kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kwenda hadharani na kuthibitisha kwamba Simba ni klabu kubwa, kama akipata nafasi ya kuichezea basi kwa upande mwingine ataichezea kwa moyo wote. Fahamu kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tunaona wametoka kumpoteza kiungo wao mashuhuri Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, na mara baada ya kumpoteza Chama, kwa upande mwingine Simba wamemsajili kiungo kutokea katika nchi ya Ivory Coast Jean Charles Ahoua, lakini bado viongozi wa Simba wanataka kupata kiungo ambaye kwa upande mwingine atakuwa ameizoea ligi kuu ya NBC na kwa upande mwingine atakuwa bora na kuweza kuifanya Simba kuwa bora. Sasa viongozi wa Simba waliweza kupeleka ofa ndani ya klabu ya soka ya Azam Football Club ili waweze kumsajili Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ambapo kwa upande mwingine baada ya mazungumzo ya muda mrefu Azamu wamekubali kumuuza Feitoto endapo Simba watalipa dola 500,000, yani bilioni 1.3, ili kuvunja mkataba wa klabu ya soka ya Azam na mchezaji Feitoto. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni release clause. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kama wanamtaka Feitoto, basi kwa upande mwingine wanahitajika kulipa hizo dola 500,000, ambapo Simba wameambiwa biashara itafanyika muda wowote endapo watalipa kiasi hiko cha fedha ambacho Azam wameweza kukitaja. Lakini wao Simba wameomba muda wa kujadiliana, kisha watarudi na jibu kamili kama watamsajili Feitoto ama wataachana naye. Na mpaka sasa Simba hawajatuma ofa yoyote kwenda Azam, ingawa Feitoto yuko tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na tayari Feitoto amejiunga na kambi ya Azam, na kwa upande mwingine ameanza kujiandaa na mashindano akiwa na klabu ya soka ya Azam. Lakini kumbukwe Feitoto anaitaka Simba ila hayuko tayari kuivunjia heshima Azamu, hivyo ataendelea na ratiba zote mpaka pale klabu zote mbili zitakapokubaliana kufanya biashara. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiko ndicho kilichojiri kwa Feitoto, na ikumbukwe kupitia Zaka za Kazi, afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Azam naye pia ameweza kuweka hadharani kwamba kuna taarifa zinadai kwamba Feitoto anahitajika kuondoka ndani ya kikosi cha Azam Football Club, ambapo Zaka za Kazi ameweza kusema hivi: Feisal hatujamweka sokoni, lakini kwenye kipengele cha mkataba wake ili aondoke inabidi ilipwe dola milioni 5, yani zaidi ya bilioni 13. Mchezaji sio mfungwa, ila akitaka kuondoka au kuna timu inamtaka itabidi fedha hizo zilipwe. Ni kama ilivyokuwa kwa Kipre, hatukumweka sokoni wala hatukuwa na mpango wa kumuuza, lakini kama anataka kuondoka ilibidi ilipwe dola 300,000 na ameondoka. Lakini kwa upande mwingine inasemekana kwamba kipengele kuhusu mauzo ya Feisal, basi kwa upande mwingine Yanga waliweza kumwekea Azam kwamba kama wakitaka kumuuza Feisal, basi kwa upande mwingine kuna fedha ambazo Yanga wanatakiwa kulipwa zaidi ya bilioni 1. Sasa Zaka za Kazi nao pia hili ameweza kulijibu na kusema hivi: kama Yanga wamesema kuna kipengele chao, waulizeni kama kweli waliweka, maana si mmesema waliweka, basi waulizeni vizuri ili wawajibu. Baadaye ikitokea tumemuuza Feisal tusije kuambiwa tumewadhulumu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Azam pia wana mpango wa kumuuza Feisal. Kwa hiyo kama Yanga wanasema kuna kipengele ambacho walikiweka kwamba kama Feisal akiuzwa basi kuna fedha wanazipata, basi kwa upande mwingine amewaambia waandishi wa habari wamuulize huyo Yanga kwamba yeye anataka nini kama Azamu akimuuza Feitoto. Kwa hiyo ndio hivyo, Azamu wao wameweza kuweka hadharani Feisal ni mchezaji, kama ikitokea timu inamtaka basi kuna uwezekano mkubwa ambao Simba wakamsajili. Lakini kupitia Ahmed Ally naye pia ameweza kupigilia nyundo na kusema hivi: Feisal ni daktari bingwa, kama ikitokea amekuja Simba, Feisal anaweza kutibu magonjwa yote ya Simba. Feisal anajua kukaba, anaweza kucheza namba 8 na 10, lakini pia anaweza kuwasaidia akina Mukwala kufunga. Kwa hiyo tunaona Ahmed Ally naye pia ameweza kutamba kwamba kuna uwezekano wa Simba kumsajili Feitoto.
Tuambie eneo la comment kwa upande wako kwa hiki ambacho kinazungumzwa Feisal kujiunga na Simba. Je, kwa upande wako unashauri Feisal Feitoto acheze klabu gani kuelekea katika msimu ujao? Comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.